Sitaki kuongea vibaya juu ya pasta, maana yeye ni pasta.
Ni unafahamiana naye pastor?
Tunafahamiana vizuri sana.
Aha.
Sitaki kuongea vibaya kwa sababu bado pamoja na yote yule ni mtumishi wa Mungu.
Wale wanaume wa kanisa hili tafadhali msimu approach Rose. Rose ashachukuliwa. Ai.
Mimi hivi nilivyo ndo Rose tu, nimebaki huyu huyu tu mnanionaga siku zote.
Yeah.
Ukinichumbia nitakwambia subiri, tumuulize nani? Mungu. Na sio mmoja au wawili. Wengi nitawaambia subiri, kama ni wewe Bwana akiniambia it's okay, kama ni wewe akiniambia it's okay, kama ni huyu Mungu ataniambia tu.
Yeah.
Kama sio usinilazimishe niseme ndio.
Rose amepigwa skando sana. Na mimi pia nimepigwa sana. So scandals mbili zimekutana. Number 2, Kayole imedharauliwa sana. Kanisa hili sasa tutakuwa marafiki. Tulikuwa tunaongea na Rose juu ya Jacaranda. I think sisi wawili tumetosha kujaza Jacaranda. Angalia jirani, mwambie watch this space now. Jambo la mwisho, kwa hakika nilianza uimbaji zamani, lakini I am media shy.
Kama mwanamke napenda kuolewa, lakini kama wanavyosema ina depend kwamba Mungu anasema nini kuhusu mimi.
Mhm.
Kwa sababu iko hivi, lakini Mungu analo kusudi alioniumbia mimi hapa duniani.
Yeah.
Kwa hiyo nalitazama kusudi la Mungu hasa ni nini. Nitamuuliza Baba, je, uko tayari mimi niende niolewe, niwe mke wa mtu? Na nikitakiwa kuwa mke wa mtu itabidi Mungu nitengeneze 1 2 3 nifae kuwa mke wa mtu, kwa sababu ndoa ni pumzi ya Mungu. Je, nitaweza? Sio niende kwa sababu kuna mashela yanauzwa Kariakoo, kuna michango ya harusi nitachangiwa. Sio kweli, kwa sababu wewe Sky unaona huduma niliyobeba.
Ndio.
Leo niko hapa, kesho niko pale, kesho kutwa niko pale, kesho kutwa niko pale. Na wewe umeona ndoa za waimbaji wengi zinafika mahali zinakufa.
Kabisa.
Sio kwa sababu gani, ila kuna lile kusudi Mungu alioweka ndani yao.
Nyingi tu.
Unajua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kama ameweka kitu ndani yako anataka kiwe, kitakuwa. Hata akiamua kufukuza mwanaume atafukuza, ataleta timbwili na muachane, wewe uendelee kutumikia.